Idi akampeleka chumbani kwake ili aweze kufanya hivyo. Efe akataka kuwafuata lakini Obosi akamwambia mkaba na hapo wewe mzee, hao wanawake wana maongezi yao pia. Episodi ya pili inaanza na Obosi huko kwenye jumba lake la dhahabu. Anaongea na simu, anawaambia wafanyakazi wake wahakikishe wanakuja kazini Jumapili. Inaonekana kazi yake ni ya muhimu sana. Mara punde Efe akaingia akiwa na mtoto pamoja na mke wake. Obosi akamkaribisha akamwambia mkaa chini. Na leo pia Obosi akamwambia Ozi kijana wake mkuu anyanyuke amwachie kiti Efe. Hii inamfanya Ozi amchukie sana Efe. Mke wa Obosi anaitwa Idia naye akatokea. Wakataka kuwapa Efe na mke wake pombe kama kinywaji, lakini wote wakakataa. Yaani Efe na mke wake hawatumii kabisa vilevi. Baada ya muda kidogo, Nosa akasema anataka kuwanyonyesha watoto maana wanalia tu. Idi akampeleka chumbani kwake ili aweze kufanya hivyo. Efe akataka kuwafuata lakini Obosi akamwambia mkaba na hapo wewe mzee, hao wanawake wana maongezi yao pia. Kisha Obosi akauliza vipi lakini? Efe akaanza kuelezea maisha yake sasa, hali anayopitia sasa hivi kiuchumi, mpaka jinsi alivyokimbiaga nyumbani ili mke wake aamini kwamba mchizi ana kazi. Akaongea kwa uchungu sana. Yaani kama asingekuwa huyu mwanamke ningekuwa nishajiua mimi. Hey, usiseme hivyo. Kuwa mwanaume bana. Efe akaanza kumwomba Obosi, tafadhali nisaidie. Mimi nina skills kibao, nina idea, naweza kufanya vitu, naweza kufanya kazi. Ile ikamgusa sana Obosi. Simama kwanza, simama. Akasema hata mimi pia nishapitia vitu ninavyopitia hapo zamani, lakini ona sasa hivi Mungu kanisaidia, nimetoboa. Efe akaangukia tena magoti akasema tafadhali nipatie connection, nioneshe njia tafadhali. Obosi akauliza una uhakika unaweza kufanya kazi kama yangu? Efe akaapa kabisa, mimi naweza na nitaweza tu, wewe jaribu kunipa nafasi. Huku chumbani Idi na Nosa wakawa wanazoeana taratibu. Idi akamsifia Nosa kwa kujitahidi kulea mapacha tena kwa umri huu. Nosa akasema watoto wenyewe hata tukupanga wamekuja tu. Idi akasema yeye hatakagi kabisa hizo issue, ndio maana kafunga kabisa mirija yake ya uzazi. Hataki kabisa watoto. Kama ikitokea na Obosi anataka mtoto itabidi watafute mtu awasaidie. Kisha akampatia Nosa wine. Mimi siwezi kunywa hiyo. Idi akamsisitiza sana, Nosa akashindwa kuendelea kukataa, akachukua tu. Idi akamwambia inabidi aanze kuvaa vizuri. Akaahidi kumpamba mpaka ang'ae, huku anamwambia ni wewe utakuwa mtamu. Wakagonga cheers kwa urafiki wao mpya. Na kwa mara ya kwanza kabisa Nosa akanywa ulevi. Hiki kitu kitamletea matatizo baadaye. Sasa Obosi akamleta Efe kwenye ofisi yake kumuonesha kazi anayofanya. Walivyoingia mapokezi akaona watu kama 7 hivyo wako busy na laptop. Wafanyakazi nao baada ya kumuona bosi wao wakaanza kumsalimia. Hey boss, karibu. Efe akauliza, mzee, hawa watu wote wanakufanyia kazi wewe? Obosi akasema wako zaidi ya hawa. Sema leo ni weekend na huwa hatufanyi kazi weekend, labda kwa wale wenye kazi za kufanya ndo hao uliowaona hapa. Kisha mchizi akaingia ofisini kwake. Ile Efe naye anataka kuingia hivi, akaona madude ya kichawi yamening'inizwa mlangoni. Akasafisha miguu yake vizuri kisha akaingia. Hiki ndo kitu nataka. Hii ndo sehemu ninayotaka kufanyia kazi. Obosi akasema ninahitaji msimamizi haraka sana. Efe akasema naweza kufanya hiyo. Niamini tu, naweza kabisa kufanya. Obosi akasema huo uaminifu ndo kitu muhimu kwenye kazi yangu. Una uhakika unaweza kufanya na hautonisaliti? Efe akaapa kabisa hatomsaliti Obosi. Obosi akasema sawa. Akamwambia kazi yangu ina pande mbili. Akatumia kabisa na sarafu kama mfano. Ana biashara ya nje ambako anafanya usafirishaji, kuuza spare za magari na vitu kama hivyo. Lakini pia ana biashara ya ndani. Anajua Efe anaweza kabisa kuisimamia biashara ya nje, lakini anamhitaji kwenye biashara ya ndani kwa sababu Efe yuko vizuri sana kwenye masuala ya kompyuta. Una uhakika naweza kukuamini? Efe akasema ndiyo, unaweza kuniamini. Okay, haya simama. Kisha akamwambia ageuke. Alafu akabonyeza button ya siri ambayo inafungua mlango kuelekea biashara ya ndani ambayo ni ya siri sana. Akamuita Efe waingie wote. Efe naye akaingia. Mchizi akampatia Efe kinyago avae, ilikuwa ni kinyago cha nyani. Obosi naye akachapa la nyani mkubwa yule ambaye hawezagi hata kuona kundule. Kwa hiyo Obosi ndo ule mwana ambaye alikunywa damu za vijana mwanzoni mwa movie kabisa. Basi akaingia eneo husika na ni kitengo cha uhalifu wa kimtandao. Ni kempu pia ambapo vijana wadogo wa kike kwa wa kiume wanatapeli watu. Obosi kawafungia hao washikaji kwenye hiki kitengo, kila mmoja na skills yake anatumia kutapeli wateja wa ndani na nje ya nchi. Wanatumia na uchawi pia kuhakikisha wateja wao wanalipa. Efe kuona haya yote akamshangaza sana. Anajiuliza ataweza kweli kufanya hivi? Amejiingiza kwenye vitu gani hivi? Obosi akamwambia sikia, nina maeneo mengi kama haya ndani ya hii Lagos. Karibu kwenye biashara yangu ya ndani. Sasa vijana wanaofanya utapeli hapa hawamjui bosi wao ni nani. Hawajawahi kabisa kumuona uso wake. Hata walinzi wanaowachunga hawajui pia, sababu na wao muda wote wanavaa maski. Basi wakarudi nyumbani, Obosi anasubiri tu majibu kutoka kwa Efe. Lakini kwa bahati mbaya Efe akasema kwamba hana moyo wa kufanya hivyo. Yaani hana ujasiri wa kutosha kutapeli watu. Obosi akasema kwa hiyo nataka kukataa mkono wangu wa urafiki? Efe akataka kukimbia, mchizi akamdaka kisha akamwambia sikia, hakunaga mtu anakataa urafiki na mimi alafu nikamwachia akaenda tu.
Lakini wewe nitakuacha uishi kwa sababu uliokoaga maisha yangu. Ah, toka, toka. Efe alipofika nyumbani akamdanganya mke wake kwamba hakuna kazi kwenye kampuni ya Obozi. Akasema Obozi alifanya makosa, alidhani kuna nafasi kumbe hakuna. Nosa akajisikia vibaya kuhusu hilo, akaanza hadi kumlaumu Obozi kwa kutokujua kinachoendelea kwenye kampuni yake. Itakuwa alikuwa anajua kabisa hakuna nafasi, sema tu alitaka akuoneshe. Efe akasema hata hivyo ataenda kutafuta kazi kesho. Lakini Nosa akawa anaendelea kuongelea kuhusu utajiri, dhahabu ambazo mke wa Obozi anavaa. Efe akasimama akamwambia, mwacha kuongelea hayo, unatakiwa kuyasahau kabisa. Efe akamkasirikia pia mke wake kwa kunywa pombe. Yaani wewe mama unayenyonyesha unakunywa pombe, huoni aibu? Mke akajibu, hata mimi nina stress pia, napitia mengi. Nahitaji mapumziko, nahitaji kurelax pia. Efe ikabidi aondoke nyumbani amwache. Sasa Ozi akamwambia Obozi kwamba hamuamini kabisa Efe. Hivyo akawa anaomba ruhusa kwa bosi amfuatilie na kumchunguza ili ajue kama Efe atatoa siri zao kwa watu au vipi. Obozi akawa anamwangalia tu, akaona chembechembe za wivu kwa Ozi. Kesho yake asubuhi Efe akamwomba msamaha mke wake kwa kuongea naye kwa ukali jana. Mke naye akaomba msamaha. Mchizi akasema anashukuru sana kwa uvumilivu wake na akaahidi kila kitu kitakuwa sawa muda sio mrefu. Mke akasema kwani si ni mimi ndoga mara zote nakwambia kila kitu kitakuwa sawa? Wote wakacheka. Mke akashauri kwamba kwa kuwa kwa sasa yuko sawa anaweza akaanza kutafuta kazi kwa sababu anajihisi ana nguvu. Efe akasema hapana, huwezi kufanya kazi na kuwahudumia mapacha kwa wakati mmoja. Mke akasema basi labda mama yake aje kumsaidia kukaa na watoto. Efe akasema hapana, mama yako ananichukia. Wote wakajikuta wanacheka tu, wakacheza cheza hapo. Mwisho wa siku mchizi akampiga busu mke wake, akachukua laptop yake kisha akatoka kwenda kutafuta kazi. Mchizi akapita kwa mama ntilie kula na hana hela, mpaka muuza msosi naye akaanza kumpigia kelele, jamaa nyanyuke na aondoke kama hana hela ya kununua chakula. Wengine wanahitaji siti za kukaa eti. Mchizi akacheki begi lake akakuta naira 200. Madam, naweza kupata biskuti? Madamu akamfyonza tu. Huku kwenye jumba la dhahabu, mke wa Obozi Idia akampigia Nosa kumwambia kwamba alisahau nepi ya mwanaye huku. Kwa hiyo akamwomba atume address yake ili amtume dereva airudishe. Nosa akasema sawa, atamtumia. Baada hapo Nosa akaanza kuomba tena, tafadhali ongea basi na mumeo, kama kuna kazi nyingine ambayo mume wangu anaweza kufanya basi wampatie. Idia akasema hapana, mbona Efe ndo alikataa kazi mwenyewe? Alikataa? Mbona Efe aliniambia kwamba Obozi hakuwa na kazi ya kumpa? Kinaendelea nini? Okay, ngoja tuendelee na Efe. Mchizi akapitia usingizi hapa kwa mama ntilie, madamu akaja kumkurupua aondoke, maana kama ni biskuti ameshakula. Efe kucheki muda, imebaki kidogo tu anachelewa. Alikuwa anakwenda kukutana na CEO wa kampuni moja hivi hapa mjini kumpa wazo la app yake. Alivyofika walinzi wakamgomea kabisa kuingia, lakini kwa bahati nzuri bosi naye akafika ofisini mida hiyo hiyo. Mr. Sadiq, Mr. Sadiq. Sadiq akasimama kisha akauliza, hivi wewe ndo unayetumiaga emails kila kukicha? Efe akasema ndio ndio. Basi sawa, njoo ndani utuoneshe ulichonacho. Walipofika ndani wakamwambia una nafasi moja tu kwenye hili, kwa hiyo itumie vizuri. Uko tayari? Unaweza kufanya? Efe akasema ndio. Basi sawa, we anza. Akafungua begi lake ili atoe laptop aanze kupresent. Otea nini kilitokea? Laptop yake iliibiwa alivyokuwa kalala pale kwa mama ntilie, alafu akamwekea ubao ndani ya begi. Meneja alikuwa sahihi, Mungu ampendi kabisa huyu jamaa. Kwa hiyo na hii nafasi nayo akaipoteza. Mchizi akashindwa hata kurudi nyumbani, ikambidi arudi kwa madamu Aduni amlilie labda anaweza kumrudisha kazini. Sasa kabla ya Aduni kumrudisha kazini, mchizi akamwambia kwanza aende kufunga mlango. Unajua kabisa kinachoenda kutokea. Kwa hiyo wakakutana kimwili tena, na baada ya tendo mchizi akauliza vipi sasa kuhusu kazi. Aduni akagoma kabisa kumpa kazi, mpaka akamwambia atoke kabisa kwenye restaurant yake na akamtishia kumuitia polisi. Nini? Wewe mwanamke ni shetani mkubwa, Mungu akulaani wewe. Akamnyonga Aduni kwa hasira. Haya maisha haya. Basi bana, mchizi akiwa kwenye gari anarudi nyumbani, hajala kitu hapo, yuko na begi lake. Akaona gari nyingine pembeni yake na akajiimagine mwenyewe ataonekanaje akiwa ndani ya hiyo gari. Akafika nyumbani usiku mwingi na akakutana na mtoto wake wa kwanza ambaye alizaa na mwanamke mwingine kabla hajaja Lagos. Jina lake anaitwa Ivie. Imekuwaje tena? Mke akajibu anko wake anataka kumbaka na mamake anamfokea Ivie kwa kumtega mume wake, kwa hiyo kaamua kurudi nyumbani. Nosa huyu sio mwanae, lakini yuko tayari kuishi naye kama mwanae kabisa, mpaka akasema kwamba watajibana tu wote kwenye hako kachumba kadogo. Kisha akamlipua mchizi kwamba kama angekubali ofa ya kazi kutoka kwa Obozi wasingekuwa kwenye hizi tabu. Mapacha nao analia kinoma muda huo, ana njaa. Matiti ya Nosa hayatoi hata maziwa ya kutosha. Yaani matatizo ni buku jero. Ikambidi Efe atoke nje kwenye mvua aliye kishenzi. Lia kinoma kwa kila tusi, aibu na maumivu ambayo amepitia vikawa vinamzunguka kichwani mwake. Mwisho akasimama akaangalia nyumba yao tena. Option pekee alionayo kwa sasa ni kurudi tu kwa Obozi. Na kweli mzee, usiku huo huo mchizi akarudi kwa Obozi. Obozi akamkaribisha tu vizuri. Muda huo Efe anatetemeka kishenzi kwa baridi baada ya kupigwa na mvua. Obozi akamwambia vijana wake wazime AC. Kisha akampatia Efe kinywaji.
Raundi hii Efe akapokea na akanywa. Obozi akamwambia arudie maneno kwa msisitizo, akasema yuko tayari kufanya chochote ambacho kitahitajika. Mchizi yuko tayari kufanya kazi kwa Obozi. Huku nyumbani Nosa analia tu hawezi kulala, hivyo naye akaamka kutokana na kilio cha mama yake. Huku Obozi akamwambia Efe asiwe anajifanya mtakatifu sana mbele yake. Efe akaahidi kwamba atamfanya Obozi awe tajiri zaidi ya sasa hivi alivyo. Akasema zama zimebadilika na Obozi anatumia staili ya kizamani, ila yeye ataleta staili mpya kwa sababu yuko vizuri sana kwenye tech. Obozi akamuuliza unataka kufanya nini cha tofauti? Efe hakutaka kuongea mbele ya vijana wa Obozi, kwa hiyo Obozi akawatimua. Ozi akabaki. Obozi akamwambia Ozi boy, hata wewe pia tupishe. Msaidizi wake mkuu naye aondoke. Da, okay. Haya bana. Efe akaanza kumuelezea Obozi kuhusu kutumia AI kutapeli. Akampa mfano kwamba wanaweza kuigiza kama wao ni familia ya wateja wanaowatapeli. Kwa mfano, Obozi wewe sasa hivi kama mkeo akikuomba pesa kwa haraka amepata dharura utafanyaje? Obozi akasema kama mke wangu akiniomba hela nitampigia kwanza ili kujua shida ni nini. Efe akasema ndiyo, unaona sasa tunaweza kutumia AI kutengeneza picha ya mkeo au mtu yeyote tu ili tuweze kutapeli. Wateja wataangukia mtego moja kwa moja wakidhani ni mwanafamilia au mtu tu anayemjua ambaye kiukweli anahitaji hiyo pesa. Alafu kumbuka Obozi kumalizaga shule, kwa hiyo ni mjanja mjanja tu wa mtaani, hana uelewa sana na masuala ya tech. Kwa hiyo akaielewa idea na kwa jinsi itakavyomletea pesa nyingi. Lakini inawezekanaje? Efe akasema inawezekana sana. Akamuelezea kila kitu, akasema katengeneza app ambayo inazuia mianya ambayo wahalifu waga wanatumia kutapeli watu, na kwa kuwa watu wataiamini hiyo app, yeye atatumia mianya hiyo hiyo kupitia kutapeli watu hao hao. Obozi akaelewa sasa. Akasimama kisha akamwangalia Efe kwa muda, kisha akasema tufanye umchongo. Huku upande wa pili tunamuona Emo, yule ambaye familia yake yote imefariki, yuko kwa therapist wake. Hata wakati yuko na therapist wake akawa anaona vitu ambavyo havipo. Anaona marehemu watoto wake na nini, yani kiuhalisia bado hajakaa sawa kabisa. Huku Efe akapewa chakula akawa anakula kishenzi, njaa hiyo. Nosa akampigia simu mchizi ya kujisumbua hata kushika simu. Obozi akamwambia wewe endelea tu kula, kula. Alafu sikia, ukifika nyumbani mwambie mkeo tayari umepata kazi. Sasa kuna tatizo. Efe hataki kulipwa mshahara kwenye hii kazi. Obozi akasema hapana, nitakulipa mshahara na ni mimi ndo nitaamua ninakulipa shingapi. Efe akasema hapana, yeye hataki hiyo, hawezi kufanya hivyo. Obozi akasema kwa hiyo unataka kunipangia sio? Efe akasema sikia, usijali, nina uhakika naweza kukufanya upate mara 20, yani hata mara 50 zaidi ya unachokipata sasa hivi. Obozi hakutaka kabisa kukubali, lakini Efe akamshawishi kwamba atafanikisha hilo alomwahidi. Kisha akapendekeza wagawane 50 kwa 50. Obozi akasema hapana, labda 25 kwa 70. Efe akasema sikia, kama nisipofanikisha ndani ya miezi mitatu unaweza kunifukuza kazi. Huyu jamaa anajiamini sana. Obozi akamuuliza tena kwa mara nyingine, naweza kukuamini? Efe akasema ndiyo, unaweza kuniamini. Washikaji wakakubaliana. Usiku huo Efe akapewa apartment ya vyumba viwili na Obozi, lakini Nosa akawa anatilia shaka. Kazi ambayo hata hujaianza na tayari unapata yote haya. Efe, tuko salama kweli? Efe akamhakikishia mkewe kwamba hakuna tatizo lolote wala hatari yoyote. Akamwambia sisi hatuna tamaa, hatufanyi hiki mara kile, tunachohitaji ni kipato cha kutosha tu kwa ajili ya watoto na kuanzisha biashara kwa ajili yangu mimi na wewe. Akamhakikishia Nosa kwamba hakuna tatizo lolote ambalo atapata yeye wala watoto, yani wako salama kabisa. Ha, tapeli na salama kwenye sentensi moja. He, na hapo ndo inakuwa mwisho wa episodi ya pili.